Kila mwanamke anapambana kuboresha muonekano wake kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana. Kwa hiyo ikitokea kuna kitu chochote ambacho kwenye mwili wake kinaonesha dosari, mara nyingi amekuwa akikimbilia na kuwa tayari kufanya chochote ili kuweza kuboresha muonekano. Ni kitu cha kawaida. Leo nitazungumzia matiti madogo, kisayansi ni nini na hasa kitu gani ambacho tunatakiwa kukifahamu. Kulingana na matokeo ya utafiti yaliyofanyika na chuo kikuu cha Vienna, ilionyesha kwamba kwanza wanaume wengi wanapenda matiti madogo kwa sababu yana hisia zaidi kulinganisha matiti makubwa, kwa sababu titi kama titi ni mafuta, sehemu kubwa ni mafuta na hivyo lakini pia titi kama tishu zingine za mwili au kama organi zingine za mwili zina neva za fahamu, ambazo zile neva za fahamu zipo sawa tu kwa matiti makubwa na matiti madogo, lakini tofauti ni kwamba kwa matiti makubwa neva zile za fahamu zinakuwa zimesambaa sana, lakini kwa matiti madogo zinakuwa zipo pamoja karibu zaidi. Kwa hiyo hata uwezo wake wa kupokea taarifa au kusisimuliwa kutoka nje inakuwa ni rahisi zaidi. Wanaume wengi huwa wanawacheka wanawake ambao wanahangaika kuongeza matiti kuwa makubwa sana, na ni kitu ambacho hakina manufaa zaidi hasa kwa wale ambao wanawahangaikia ili iwe hivyo. Mwanamke anapokuwa anafikisha miaka 30, mara nyingi matiti yanaanguka. Kwa matiti madogo, kwa sababu ya gravity kuwa ndogo, pia kwa sababu ya size yake, huwa yanaanguka tu kidogo, na mara nyingi huwa hayaanguki sana kama ilivyokuwa makubwa. Na hivyo mwanamke mwenye matiti makubwa pale anapoanguka huonekana kuwa ameanza kuzeeka zaidi ukilinganisha na yule ambaye ana matiti madogo. Wakati mwingine mwanamke mwenye matiti madogo ni kwamba anakuwa free kuvaa hizo wanaziita sindilia au bra kwa Kiingereza, kwa ajili ya kuyashikiza yasionekane kudondoka kwenda chini. Kwa hivyo kama ni madogo, mtu anakuwa free na anaweza akavaa nguo bila kuwa na kubanwa kwa namna yoyote. Lakini pia kutokana na ukubwa wa matiti, matiti makubwa kwa sababu ni yanapokuwa na size kubwa na pia kiwango cha fat au kiwango cha mafuta kinakuwa ni kikubwa, na hivyo matiti yale yanakuwa katika hatari zaidi ya kuweza kupata magonjwa ya saratani ukilinganisha na matiti madogo. Lakini pia tu sio saratani, pia magonjwa ya mashambulio mashambulio ya vijidudu, kwa maana ya vijidudu kama bakteria na wengine. Kwa hiyo kisayansi wanasema matiti madogo ni yana afya zaidi kulinganisha na matiti makubwa. Lakini huna haja ya kuwa na wasiwasi na vile ambavyo upo, huenda una matiti madogo ama una matiti makubwa, kwa sababu Mungu alivyokuumba anajua kwa hakika kwamba alivyokuumba ndivyo unavyotakiwa kuwa, na hivyo ulivyo ndiyo upo kamili, na huna haja ya kupata shida na kuhangaika. Kwanza kabisa jikubali wewe mwenyewe, kwa sababu ulivyo hivyo ndivyo upo kamili na hakuna shida yote ambayo inaweza ikatokea. Vitu vingine vya kisayansi vinaweza vikawa vina ukweli au havina ukweli, lakini Mwenyezi Mungu ambaye amekuumba ndiye ambaye ni mwanasayansi mkuu kuliko mwanasayansi yoyote ambaye alikuwepo, yupo na wale yote ambaye atakuwepo. Kwa hiyo jiamini na endelea kufurahia hivyo ulivyo. Na kikawaida tu ni kwamba wanaume ambao wanawake imetokea sa kujihangaisha kwa ajili yao, hawapendi mwanamke kama kipapatio cha kuku. Yaani kwamba anapenda paja, hapendi unyayo, au anapenda kichwa, hapendi labda sisi tuseme nini. Yaani akimpenda mwanamke anampenda kama alivyo. Sio kwamba atapenda matiti atasahau kupenda mguu. Hiyo haipo. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukizingatie. Alafu acha kuelekeza akili zako nyingi katika sehemu moja ya mwili wako. Kuna sehemu nyingi za mwili wako ambazo ni nzuri sana. Kama upendi mguu wako, fikiria kuhusu macho yako yalivyokuwa mazuri. Kama upendi macho yako, hebu fikiria masikio yako Mungu alivyoumba vizuri. Kama upendi matiti yako madogo, hebu fikiria kuhusu mkono wako ulivyokuwa mzuri. Kama upendi mkono wako, fikiria ubongo wako Mungu alivyouumba kuwa na akili nyingi. Kwa hiyo huna haja ya kuconcentrate au kukaa na kutafakari zaidi sehemu ambayo inaonekana kuwa na dosari kwako. Lakini kuwa na dosari haimaanishi ni dosari, bali ni mtazamo wako.
Sababu za kuwa na matiti madogo, kuna sababu za kinasaba, kuna sababu za kikemikali kwa maana ya hormones ambazo zinasababisha matiti kuonekana hivyo. Kuna homoni kama estrogen na progesterone ambazo zinahusika zaidi na kuweka matiti yaonekane hivyo yalivyo. Lakini pia kuna issue ya historia ya kimatibabu inaweza ikawa inahusika katika kufanya matiti kuwa madogo. Kuna namna nyingi za kufanya matiti angalau kuongezeka kidogo. Ukiachana na ile ya upasuaji ambayo ni common sana kwa nchi za wenzetu za Ulaya na watu wengine pia hata Afrika wanafanya. Ni njia ambayo kwanza ni expensive kwa maana ni gharama sana, lakini pia ina madhara yake kitabibu kwa maana ya zile side effect za baadaye. Lakini pia kwa nini ujihangaishe kwa kufanya hivyo kama nilivyozungumza hapo awali? Kuna njia zingine ndogo ndogo ambazo zitakusaidia angalau kuongeza kidogo, lakini si kuongeza kwa maana hiyo ya kuongeza kuwa kubwa kama ambavyo ungetaka, lakini angalau kuboresha muonekano na kuonekana vizuri. Kuna mazoezi ambayo unaweza ukafanya, kuna virutubisho pia na mimea tiba ambayo unaweza ukaitumia. Mazoezi ambayo unaweza ukafanya ni hasa mazoezi ya push up. Kwa sababu unapofanya push up, kuna ile pectoralis muscles, misuli ya pectoralis ambayo ipo kifuani inapokuwa imetuna, angalau titi linaweza likaongezeka likaonekana limekuwa kubwa kidogo ukilinganisha na bila kama ufanye mazoezi. Kwa hiyo unaweza kufanya push up. Kuna push up za aina nyingi, kuna push up za kushika chini kama unavyomuona huyu dada hapo, lakini pia kuna push up za kushika ukutani, kwa maana unaweka miguu mbali kidogo na ukuta, alafu unakuwa una bend kama unavyofanya hivi chini, lakini unakuwa ukutani umesimama wima. Lakini pia kuna push up za kuweka miguu juu kidogo, labda kwenye kiti au kwenye kitanda au sehemu yoyote iliyoinuka, alafu unapiga push up. Hiyo ni ambayo ni ngumu zaidi, lakini pia manufaa yake ni makubwa zaidi ukilinganisha na hizi zingine nilizozitaja hapo juu. Lakini pia kuna mazoezi ya kushusha kifua kama unavyomwona huyo dada anashika mikono kwenye kitu ambacho kimeinuka kama ni kiti au kitu gani, alafu unakuwa unainuka na kupanda juu na shuka juu chini juu chini hivyo mara kadhaa kwa siku. Inakuwa inakusaidia pia kuweza kuimarisha hiyo misuli ya pectoralis ambayo ipo kifuani hapo. Lakini pia kuna dumbbell flies kwa kutumia hivyo vitu kama vyuma, unaweza ukaenda gym ukavipata, ukafanya zoezi kama hilo ambalo analifanya. Pia inaweza kukusaidia. Lengo ni kuongeza ukubwa wa hiyo misuli ya pectoralis kifuani. Lakini unapokuwa unafanya mazoezi, fanya mazoezi kwa nidhamu, lakini taratibu na kwa subira. Usiwe na haraka, kwa sababu matokeo hayatakuja kesho wala kesho kutwa. Yatakuja kadri unavyozidi kuendelea baada ya siku kadhaa, wiki kadhaa. Kwa hiyo usitegemee tu kufanya mazoezi leo na kesho na kesho kutwa ukasema mbona sioni matokeo. Lakini matokeo yatakuja tu, uwe na uvumilivu. Kuna mimea tiba ambayo unaweza ukaitumia pia. Kuna mimea kama fenugreek, lakini pia kuna mbegu za fennel unaweza ukazitumia. Fenugreek hii ina hormone ya asili ambayo inafanana na ile ambayo inatolewa wakati mama ananyonyesha. Kumbuka mama anapokuwa ananyonyesha matiti huwa yanakuwa ni makubwa. Ni kwa sababu ya ile hormone inapokuwa inazalishwa ambayo pia inapatikana kwenye fenugreek. Lakini pia mbegu za fennel zinakuwa na phytoestrogen, yani estrogen ya asili ambayo inapatikana kwenye hiyo mimea, kwenye hizo mbegu. Lakini kwa mama mjamzito usitumie mbegu za fennel kwa sababu ndani yake, yani amini inasema kwamba hizo fennel oil au mafuta ya mbegu za fennel inaweza kusababisha ujauzito ukatoka. Kwa hiyo kama ni mjamzito, tafadhali sana hizo fennel usiweze kuzitumia. Yeah, lakini pia kuna vitu vingine, kuna mimea mingine mingi ambayo labda nitaifundisha hivi karibuni, kwa sababu nitakufundisha namna gani ya kutengeneza hata lotion ya kuongeza matiti. Kuna lotion ambayo unaweza ukaitengeneza hapo tu nyumbani kwako. Lakini sasa kwa sababu ya muda, hebu tuishie hapa, alafu jitahidi kusubscribe ili usiweze kukosa hizi video ambazo zinakuja. Kwa sababu ukisubscribe, video itakapokuwa inatoka utapata taarifa na utaweza kujiunga nasi kuweza kuenjoy mafundisho haya mazuri ya afya kutoka hapa Nature Care. Karibu sana Nature Care, ni familia kubwa ambayo tunapenda kujifunza mambo ya afya. Mimi ni Dr. Nature na ukaribisha sana.